Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Kwa yeyote anayetaka kujua namna ya kupika biriani ya biashara, video hii inakuhusu. Usiende mbali. Kupitia hii video utaweza kujifunza mpango mzima kuanzia mahitaji, kupika na bei. Na biashara hii ni kwa yoyote, na pia inategemea ni kiwango gani ama ni watu wangapi unataka kuwapikia biriani. Kama mimi leo nimepata oda ndogo, nimepata oda ya sahani 4, kwa hivyo imebidi nitumie nyama robo tatu. Na hapo mnavyoona ni nyama hizo robo tatu, nimeweka na maziwa mala. Hayo ni maziwa ya mtindi, nimeweka chupa moja, nimeroweka kama lisali moja hivi, na nafanya hivyo ili nyama yangu iwe laini sana. Na pia nimeweka tangawizi mbichi, tangawizi nimeweka kama vijiko vitatu vya kula. Na chumvi unaweka ya kiasi kwa sababu ya ladha. Unajua hapo kwa chumvi sasa siwezi kusema, maanake sikupima, nilikisia. Kwa hivyo kama wewe una oda ya kilo 1 utaongeza, na kama una ya kilo 2, kilo 3 utaongeza. Na kwa upande wa vitunguu maji nimetumia vitunguu 4 ambavyo ni kama ni robo. Utahakikisha unakaranga vitunguu vyako mpaka viwe golden brown ama ile color unapenda. Alafu hapa kwenye sufuria yetu ya nyama nimeweka paprika, nimeweka kijiko cha chai, alafu nikaweka bizari ya pilau na nikaweka kijiko kimoja kikubwa. Unafaa uwe makini sana, manake sio wateja wote wanapenda hizi spices. Hakikisha mteja wako akikuagiza pilau ama biriani unamuuliza, je, unatumia spices nyingi ama nifanyeje, ama unatumia spice hii ama hii, hivyo itakuwa bora sana. Kwa hivyo baada ya kuweka hizo spices utawacha itokote, na pilipili manga usisahau, tumeweka kijiko cha chai pia. Nimesema ni kulingana na hiki kipimo changu cha leo. Utapika nyama yako kwa muda dakika 30 mpaka 40, alafu utaweka ile mixture ambayo tumeiblend. Na kama hauna blender basi usijali, unaweza tu kuziweka hivyo zilivyo ukakata ndogo ndogo. Hapo nimeweka karoti moja, dania moja, na nimeweka tomato robo na pilipili boga moja. Bizari nikaweka kijiko kimoja cha chai, namaanisha huko kwenye blender. Lakini kama hautumii blender basi usiweke bizari. Na pia msisahau nimesema muulize wateja wenu. Alafu pia mafuta nimetumia nusu lita. Hayo niliyokarangia viazi na niliyokarangia vitunguu ndio bado nilichukua nikaweka kwenye rojo letu. Na nimeweka kama vijiko vitatu mpaka 4 hivi vikubwa. Nimefanya hivyo kwa sababu nimekisia. Alafu tomato paste ambayo ni tomato ya mkebe nimetumia ile sachet moja. Ile inaingia kama vijiko viwili vikubwa kama sijakosea. Alafu vitunguu maji ambavyo tumevikaranga ni nusu kilo. Natumai hapo hizo vitu nataja vizuri kwa makini. Pia kama una iliki unaweza kuweka nzima kama tatu hivi kwa sababu tu ya harufu harufu nzuri, lakini muulize mteja wako. Utaweka vitunguu vyako nusu vile ulivyovikaranga vizuri, utaacha utokote. Alafu ukishaona imeanza kuwa nzito sasa, utaendelea na hatua nyingine. Mpaka hapo tumefikia, natumai mnanielewa. Na imenibidi nifanye hii yani video kwa sababu nimepata oda ya ghafla hapa ninapoishi. Kuna mwenzangu ameniambia nimpikie, ikabidi na mimi nimpikie. Na kiwango ya hiki nilichokuambia robo tatu, utaweza kutoa sahani 4. Na kama utatoa sahani 4 inategemea upo sehemu gani. Kwa hapa nilipo, vile sifanyi delivery, nauzia watu wa within wanakuja kuchukua. Nafanya kila sahani 400. Na kila kitu hapo mnachokiona inaingia 1000. Nimetumia 1000 pesa ya Kenya. Kama uko Tanzania itabidi upige hiyo hesabu. 1000 ya Kenya. Na ukipiga 400 ama 400 mara 4 tunapata 1600. Katika 1600 tukitoa 1000 tunabaki na faida ya 600. Kwa hivyo hili pishi ama hichi chakula ni kitamu na kizuri sana. Mwanzo unaweza kufanya Friday na Saturday, hata pia Sunday ama wakati wa holidays. Watu huwa wanapenda sana, watu huwa hawapendi kuchoka. Kwa hivyo kuwa tayari kwa kuchoka uweze kulisha watu na uweze kufaidika. 600 si pesa ndogo. Ukiwa unasema unakuwa na 600, tuseme kila wiki unapata 600 ama 1200, Kadri unavyojulikana ndio watu watazidi kupenda chakula chako. Na viazi nimetumia viazi vinne vikubwa. Pia nitawekea link za biriani zingine, mtaona vile huwa na karanga vitunguu na karanga viazi, lakini viazi vyangu ilibidi nivitie rangi kama kawaida viazi vya biriani, na vitunguu vyangu nilivikaranga. Nadhani mumeona hapo. Alafu kwa wanaotumia mkaa, utatumia makaa kama kilo 2 ama utategemea na makaa yale yako. Unaweza pata makaa mazuri kilo 1 akakupikia kila kitu. Lakini hakikisha usiharakishe nyama iive vizuri ndio ili mteja aweze kurudi. Na upande wa dania tumetumia kiti cha kimoja peke yake. Kama mnavyoona hapo, rojo letu limeanza kuwa zito ama kushikana. Utaendelea kuliacha litokote vizuri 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 kabisa. Na kwa upande wa mchele sasa, hakikisha mchele unaouzia watu ni mchele mzuri. Unaweza kutumia Fatma Rice, unaweza kutumia Sunrise, Mariam, yani michele mizuri ya kuvutia vutia. Huwezi kumuuzia mtu 400 na ikawa mchele ni hii hii, yani ya kirahisi. Hakikisha mchele unaotumia ni ule mzuri wa kunukia vizuri. Yani ule wewe mwenyewe ukimpatia mtu hivi anakula bila kukataa. Rojo letu mnaliona sasa liko tayari, yani lenyewe zito zito hapo. Mteja atakosaje kuja second round, eh? Kama una jamaa yako yoyote anataka kupikiwa, basi mimi am available. Na pia kila sehemu kuna bei zake. Kama uko Mombasa waweza kuuza 350, 300 kutegemea pale ulipo. Lakini kwa huku hata 450 hata 500 biriani unaweza kuuza, inategemea. Ikifikia mahali mtu anataka nimpikie nimfanyie delivery, basi sahani nauza kwa 500 peke yake, siwezi kushuka, manake habari ya delivery munajua, yani ni mambo ya hasara hasara. Kwa hivyo rojo lako likiwa tayari, utazima kama mnavyoona hapo. Zima na uweke kando, uliache lenyewe litapoa, huku unaendelea na hatua nyingine. Kama pia una majiko mawili mwenyewe utatumia, lakini siwezi kuadvise mtu atumie gas ama gas. Tumia mkaa. Mkaa ndio utapata faida. Kila biashara ina faida yake, na kiupande wangu mimi nafanya kulingana na oda, unalipa ndio nakupikia. Hivyo natumai mmenielewa. Tuendeni kwa mchele sasa. Mchele pia nimetumia robo tatu. Kama mnavyoona nimeweka maji yangu hapo, na maji nimeweka kama glasi 6, mmenifahamu, na nikaweka na chumvi. Alafu mimi nitafinika niwache hadi itokote vizuri ndio niweze kuweka mchele wangu. Lakini kabla hapo hakikisha umeroweka mchele wako kama dakika 30 na umeuosha vizuri. Baada ya hapo ukiona maji yamechemka, anza kuweka ule mchele wako. Na bila kusahau yale yale mafuta nusu lita tuliyotumia kwa rangi ya vitunguu maji na viazi vyetu, ndio hayo hayo mafuta tutakayotumia kuwekea kwenye mchele wetu. Na hii ilikuwa faster faster, yani natamani sana ingelikuwa yani nimepika na jiko la makaa ungeweza kuona vizuri, lakini kadri tunavyokwenda inshallah nitawaletea zile resipe zote ninazofanya za biashara ili yani watu wengine pia waweze kufaidika. Kama unajua kuna mtu yoyote anahitaji kuanza hii biashara, basi usisite kumshare hii video ama kumtumia ili na yeye aweze kujua. Na pia ni bora ukishare, maanake huwezi kujua yupi utamsaidia. Unaweza kuwa kuna mtu mahali ana pesa lakini hajui afanye nini. Na maybe anapenda kupika na hajui ataanza vipi. Ama hajui kupika lakini ana uwezo wa kuandika mtu ampikie. Kwa hivyo katika biashara ambazo naziunga mkono ni za vyakula. Yani huwezi kulala njaa. Ukiwa na biashara ya chakula hulali njaa. Kwa hivyo nitawaletea resipe za mavyakula inshallah, na nyinyi muweze kupata chai ama chakula ama napkins za watoto. Haya, uendelee kuacha mchele wako utokote vizuri hadi uone yani umeanza kuiva kama kiini hivyo kimelainika kama hapo mnavyoona, hakiko mbali. Ukishaona hivyo basi utamimina. Mimi nilimimina, nilimwaga maji yani, alafu nikafinika. Lakini kama unapenda kufinika tu maji yakishakauka pia haina shida. Vile huu ni kidogo, nimeonelea nimwage maji ndio itakuwa rahisi, na pia huwa unatoka moja moja. Baada ya kumimina mchele wako utauregesha kwenye sufuria, alafu utaanza kuweka rangi, na unaweza kuweka rangi tatu, lakini kwa leo nilikuwa na rangi moja. Na pia huyu mteja wangu sikujua anapenda rangi nyingi ama vipi, so nilikuwa ni kama nabahatisha, maanake ni mteja wa mara ya kwanza. Kwa hivyo nilifanya hivyo, yani nilichanganya changanya ili rangi iweze kutapakaa, na hiyo ni rangi nimetumia rangi ya machungwa, nimeweka kiasi hapo na nikaweka na maji. Lakini pia unaweza kutumia lile dishi ulilowekea viazi, ile rangi yake pale unaweza kumiminia hapo. Pia unaweza kuongezea rangi kwa juu, na ukiweka rangi hivyo huwa ndio mchele wako unashika ile rangi nzuri. Na ukiwa na rangi nyekundu pia unaweka ama ya green kidogo, yani mchele wako unakuwa ni ule wa kuvutia.
Natumai mnanielewa vizuri kile namaanisha. Alafu hapo hapo mutaweka hayo mafuta, utanyunyizia, alafu uweze kufinika sasa, uache uendelee kuiva hadi utakapokuwa tayari. Na mafuta hakikisha unaweka kiasi, unaweka vijiko viwili vikubwa, yani yale mafuta yatabakia, sio kuwa yataisha yote. Na pia uwe makini sana, uwe mwepesi wa kumuuliza mteja wako unapenda vipi, chakula vipi, mafuta mingi ama nisiweke mingi. Maanake rojo nalo pia mafuta mingi ni bora, lakini yakizidi pia si bora. Kwa hivyo mchele wetu kama mnavyoona hapo utautoatoa uweze kupack, na pia ukiupack ukiwa moto hakikisha uwe unakwenda kama hivyo sasa. Natumai hii recipe ama hii video imesaidia mtu mmoja ama wawili hapo nje. Kwa hivyo nashukuru kwa yote aliangalia, na kama we ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you, bye bye.